Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Baba yetu, tunakuamini katika jina la Yesu, tunakuamini ni hakika katika jina la Yesu. Ndugu msikilizaji, karibu tujifunze na Mungu. Mwamini Bwana Yesu katika pito hilo gumu. Wewe mwamini Bwana Yesu, anaweza kukuvusha katika jina la Yesu. Usiache kumwamini. Ukitaka kumpendeza inabidi umwamini. Waebrania sura ya 11 na ule mstari wa 6, maandiko yanasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Haleluya! Ndugu msikilizaji, safari ya wokovu ni safari ya imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unataka kumpendeza Mungu, mwamini kwamba anaweza. Wewe mwamini kwamba yupo na pia anaweza kukutana na mahitaji yako yote. Ndivyo wazee wetu wa imani walivyotangulia, waliishi maisha hayo. Walimwamini Mungu kwamba anaweza. Walimwamini kwanza Mungu kwamba yupo na kwamba anaweza. Mungu yupo, Mungu yupo katikati ya giza nene. Mungu yupo, Mungu yupo katika jina la Yesu. Usikate tamaa, usikate tamaa, acha kuogopa, usiogope, usikate tamaa. Mungu yupo katika jina la Yesu. Katikati ya giza nene, Mungu yupo. Na giza nene linapozidi kuwa nene, kumbuka asubuhi ndio inakaribia. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu mwenye mamlaka yote, yeye ni Mungu anayeweza yote. Mkono wake una nguvu, mamlaka na uweza. Anaweza kukupigania, anaweza kukupigania, anaweza kukutetea, anaweza kushindia katika jina la Yesu. Usikate tamaa, songa mbele, endelea kumwamini kwamba yupo na kwamba anaweza kujibu maombi yako, anaweza kutana mahitaji yako yote katika jina la Yesu. Wana wa Israeli aliwapigania kwa ushindi mkubwa, alikuwa mamlaka na uweza, aliwapigania na kuwatoa katika pito gumu, katika mateso mazito, baada aliwapigania na kuwashindia katika jina la Yesu. Mwamini Mungu, usiache, usiache kuendelea. Tuendelee kumtegemea Bwana, tuendelee kuishi katika imani katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Anaweza kuondoa huo utasa, anaweza kuondoa huo utasa. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Mpendeze kwa kumwamini, mpendeze Mungu kwa kumwamini kwamba anaweza kuondoa huo utasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea uzao, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba hapata kuwepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mirija ifunguke, mirija ya uzazi ifunguke, tumbo la uzazi lipokee uzao, lipokee uzao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viuno vya mume wako vifunguke, vifunguke, vifunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huo ugonjwa, huo ugonjwa, pokea uzima, pokea uzima, pokea, pokea, pokea uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea uzima, pokea uzima, pokea, pokea, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Kila jambo gumu unalolipitia, pokea mpenyo, pokea mpenyo kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo majini, mwachie ndugu hiyo, mwachie ndugu hiyo kwa jina la Yesu. Kila uhalali unaosababisha apite katika pito gumu, tunaufuta kwa damu ya Yesu, damu yenye nguvu, mamlaka na uweza, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwatendea, kwa kuwatetea. Jambo la muhimu, ndugu msikilizaji, kama hujampokea Yesu, mpokee Bwana Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya hivyo utakuwa mshindi na mkono wa Bwana utapigana ukikusaidia, utapigana ukikutetea na kukushindia. Kwa nini? Kwa sababu umempokea Bwana Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, katika jina la Yesu, amen.